Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba katika program yetu ya Universal Health Coverage kila Mkenya akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa katika mpango yetu. Na mimi nataka niwaulize nyinyi, tumeweka sasa mpango ya kusajili kila mtu, lazima ujiandikishe ndio tujue watu ngapi wako Tharaka Nithi, watu wangapi wako hapa Tharaka, na mahitaji yao ya matibabu ni gani, na mapato yao imefika wapi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hata ile bima ya afya, kwa sababu bima ya afya hata mtu ambaye hana uwezo wa kulipa tunataka kujua ni nani, ndio serikali imlipie. Mtajisajili, kila mtu ajiandikishe. Hiyo program inaendelea saa hizi. Saa hii tumefikisha karibu watu milioni 1 tuliosajili. Tunataka kusajili watu milioni 15. Wangapi wamejiandikisha tayari kwa hii mkutano? Naona sasa watu wachache. Sawa sawa? Hawajafika? Tuko na community health promoters ambao tumewaambia pia watusaidie katika hiyo program. Na governor tayari yako na hiyo community health promoters. How many do we have here in Tharaka Nithi? 1,000, 1,300 tuko na community health promoters. Governor tumepangana na yeye ndio mambo ya afya ianze kwa kijiji. Pale tujue mama fulani, tujue mzee fulani, kijana wa nyumba fulani, tusajili kila mtu so that we can plan our health delivery mechanism, ensure that we know how many citizens, what is their medical condition, what do we need to do about their health, what are the health commodities that are necessary, what are the health provisions that are necessary, the health personnel that we need so that we can plan our health accordingly. Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Mnasema tuendelee, sio? Vile vile hapa nimekuja kwa mambo ya stima. Hapa leo Tharaka Nithi County tuko na milioni 500 ya kuwapatia stima kule nyumbani, ile last mile connectivity. Tuko pamoja? Na huyu jamaa amenisukuma sana. Mwambie anipunguzie kidogo, ananisukuma sana. Ati aendelee? Anisukume? Sasa nilikuwa nafikiri nakuja kujitetea kwenu, sasa mmeniingiza kwa moto zaidi. So ananisukuma, ananiambia lazima hii, lazima hii, stima haijapatikana. Sasa nyinyi watu wa Tharaka mko na milioni 200 katika budget hii ambayo itafikisha stima makwenu. Tuendelee namna hiyo. Asubuhi ya leo nimeenda kufungua mambo ya damu. Tunataka kuongeza maji ili maji ifike hapa Marimanti. Sawa sawa? So pale tulikuwa na 2000 cubic liters. Sasa tumeongeza ingine 2000. Na awamu ya tatu tutaongeza ingine 2000. Ndio maji ipatikane ya kutosha muweze kupata maji hapa nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hiyo program nimeanzisha leo. Milioni 180 tumewapatia. Sasa mimi naenda kutafuta pesa ingine. Mtanipanga niende nitafute hiyo pesa ingine? Mnajua kwa nini huyu jamaa alipiga yes? Alipiga yes kwa sababu tunataka maji hapa Marimanti. Ama mnataka maji ikosekane hapa? Si mnajua pale bunge tunapitisha mambo ya pesa ya serikali kupitia kwa budget? Mnataka apitishe ama aangushe? Si apitishe? Ndio pesa ipatikane? Ndio maji ifike Marimanti? Ndio nyinyi mkuje maji kwenu? Ama mnatakaje? Si namna hiyo? So huyu jamaa ni muungwana na anaelewa tunaendesha Kenya namna gani. Sisi hapana wazimu, sisi tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Ile barabara yenu ndio mimi najua bado iko shida. Ule contractor wa kwanza alituhangaisha, tumemfukuza. Huyu wa pili tulikuwa tumeweka pesa katika hii budget 120 billion shillings. Lakini si mnajua budget ilipata matatizo. Sasa nitarudi tena kurudia mtihani ndio tuweze kupata pesa, tuweze kukamilisha hii barabara yenu, kwa sababu hii barabara haijafika Shagarika ama imefika? Si mnajua hata hapa katikati iko barabara nusu inakwama, barabara nusu inakwama. Si namna hiyo? Mimi nataka ninyoroshe hiyo kitu yote ndio muwe na barabara mzuri, mnaweza kwenda mpaka Nairobi kwa barabara iko sawa sawa. Tumeelewana watu wa Tharaka Nithi? Na nimesema ya kwamba tangu jana nimeweka sasa serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Kila mtu akuje hapa. Ama namna gani? Tupange pamoja. Tulipe madeni pamoja. Tulipe ushuru pamoja. Tufanye maendeleo pamoja. Tuungane tuwe watu moja.
Ama mnasema tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuunganishe Kenya yote, nione kwa mkono. Sawa sawa. So hapa kwenu niliwaambia tutajenga soko. Hawa kina mama sitaki wafanye kazi mahali kuna jua, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima. So contractor yuko tayari. Sawa sawa. Hapa Marimanti hapa. Sasa kuanzia in the next 2 weeks contractor atakuwa hapa tujenge. Ile mahali iko pale ni mahali kidogo, nilijaribu kumwambia mtu fulani asonge, anasema hawezi kusonga. Mwingine nimwambia asonge, amekwama. So wacha tu nijenge soko mahali iko hapo, alafu pesa ikibaki nitawajengea soko ingine mbili. Tajenga hapa, nijenge Shagariga, niende nijenge soko ingine, na Gatunga niende nijenge soko ingine, si ndio? Si pesa ya hapa ikibaki nipeleke huko Gatunga na nipeleke hapa Shagariga, ama mnataka nirudishe Nairobi? Mnataka nipangie nyinyi ya nyumbani hapa? So otherwise mimi nawapenda sana. Bado tunaenda pale kuzungumza na wananchi. Na mambo ya stima, mimi nataka niwahakikishie tunaanzisha leo tukiwa hapa Marimanti, ndio tusukume hiyo stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi. Sawa sawa. Hapa niko na deputy wangu Bwana Rigathi Gachagua, mnamjua?